Wa shirikisho la voliboli nchini Kenya, Charles Nyaberi, anayeongoza serikali ya mpito ya shirikisho hilo, anasema kwamba timu ya taifa ya wanaume Wafalme Stars ya voliboli ina nafasi kubwa sana kutoa ubingwa wa bara Afrika. Ingawaje timu hiyo haijakuwa ikifanya mazoezi kwa sasa, ni kwamba timu hiyo inajiandaa kwa wachezaji wakiwa vilabu vyao katika mashindano yanayokuja mwezi wa 8, mwezi Agosti huko Cameroon. Lakini hata hivyo Wafalme Stars wana wachezaji wengi sana nje ya taifa, kwa hivyo na uwezo wa kuwakusanya na kuunga ama kuunda timu moja ambayo itatoa wachezaji, ambayo itatoa upinzani mkali katika mashindano hayo yanayokuja huko Cameroon.
We are taking the men's team as a very serious project. For the last 2 years, you may have noticed in Rwanda in 2019, we actually, was it 2019 or 2020? 2021 actually. We participated in the Africa Cup of Nations. We did very well. We didn't win. We didn't qualify for the World Championships, but we left landmarks. One of the landmarks is that for the first time in history, Kenya beat Egypt, and we beat them hands down. Those players are still there. We have quite a number of our players in professional attachment. In fact, we have more men out on professional attachment than the ladies.
Haya basi, tuangazie matokeo ya ligi kuu ya wanawake ambayo yalikuwa wikendi hii, ambapo siku ya Jumamosi ni kwamba DCI ilitandikwa na KCB seti 3-1, Kenya Pipeline ikaitandika Post Bank seti 3 bila jibu, KDF ikaitandika timu ya Vihiga seti 3 bila jibu. Kenya Army walipoteza dhidi ya Kenya Prisons seti 3 bila jibu. Nairobi Water ikang'ang'ana sana, lakini mwisho wa siku ilitandikwa seti 3-2. Matokeo ya Jumapili ni kwamba hapo jana KCB ilitandika Kenya Pipeline seti 1 bila jibu. Mechi hii nadhani kwamba haikukamilika kwa sababu ya tofauti ambazo zilikuwepo hapo jana. Kwa hivyo tunasubiri kuona itakuwa kuwaje, mechi hii itaendelea ama bado itachezwa. Kenya Prisons ilitandika KDF seti 3-1, Post Bank ikaitandika Kenya Army seti 3 bila jibu. KDF na Kenya Army ni timu mbili tofauti, kwa hivyo usishangae kwa nini nasema Kenya Army KDF. Hizi ni timu mbili tofauti za wanawake zinashiriki ligi kuu ya volleyball nchini Kenya. Nairobi Prisons kunradhi, ilitandikwa na DCI seti 3 bila jibu, huko Vihiga ikitandikwa na Nairobi Water tena kwa Nairobi Water kwa seti 3 bila jibu. Ndio matokeo ya volleyball nchini Kenya. Sasa tuangazie mashindano mengine. Haya, timu ya taifa ya soka Harambee